Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, yaqulu Maulana jalla fi ulahu fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim: afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Allah anasema kutuambia sisi, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mwadhania tumekuumbeni bure bila malengo? Yani mnafikiri Allah kaumba alafu alivyoviumba hana haja navyo, kaviacha tu, yanakwenda yanayoenda, yeye hana habari nayo. Ni taarifa muhimu kwetu kwamba hatukuumbwa bure, tumeumbwa kwa malengo. Wa annakum ilaina la turjaun, na mnadhania baada ya kuondoka kwenu duniani kwetu hamtorudi. Anamaanisha katika makusudio na madhumuni ya kutuumba na kuleta hapa, hapa ni kwa haja maalum, na ikimalizika hiyo tunarudi kwake. Fataala Allahu almalikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Ametukuka Allah, hafanani na hivyo mnavyomfikiria au mnavyomsifia. Na katika maisha ya ulimwengu huu hakuna anayestahiki kuabudiwa na viumbe ila yeye, na akajisifia yeye ndo Mola wa arshi tukufu. Haitaja arshi kwa sababu ndiyo kikubwa zaidi katika viumbe vyake alivyoumba. Arshi ni kubwa kuliko mbingu na ardhi pamoja. Kwa hiyo yeye ndo Mola wa arshi, na kama alivyojisifia Arrahmanu ala al-arshi stawa, Mola mwingi wa rehema amestawi kwenye arshi yake, anayamudu mamlaka yake. Waman yad'u ma Allahi ilahan akhar, na kwa sababu anayestahiki kuabudiwa kwa haki ni yeye Allah peke yake. Waman yad'u ma Allahi ilahan akhar, yoyote kati yenu atakayemwabudu Mungu mwingine pamoja na Allah. Yani Allah anamwabudu, lakini kuna na vingine anaviabudu pamoja na Allah. Waman yad'u ma'a Allahi, yoyote anayeabudu pamoja na Allah. Allah unamwabudu na kuna vingine unaviabudu. La burhana lahu bihi, anaabudu miungu mingine ambayo hakuna dalili wala hoja ya kuthibitisha kuwa vinafaa hivyo vingine kuabudiwa. Anayefanya kosa hilo, innahu la yuflihu alkafirun, aelewe amekufuru, na makafiri kama hao hawafanikiwi. Waman yad'u ma Allahi ilahan akhara la burhana lahu bihi, anayeabudia akafanya jambo linaloitwa ibada, akafanya kwa ajili ya Allah na nyingine akafanya kwa ajili ya wengine, hao wengine hakuna dalili yoyote iliyomthibitishia kwamba wanafaa awaabudie.
Fa innama hisabuhu inda rabbi, yote haya mnayofanya kwenye maisha yenu ya mpito, hisabu yake mtaikuta mbele ya Mola wenu. Kwa hiyo anayefanya kosa hilo, hisabu yake ataikuta kwa Mola wake akirudi. Innahu la yuflihu lkafirun, hakika wanaokataa utaratibu wa Allah hawafanikiwi. Innahu la yuflihu lkafirun, hakika wanaoukataa utaratibu wa Allah mlezi hawafanikiwi. Haiwezekani uishi duniani unavyotaka kwa raha zako, alafu unajihesabu ni mumin, una matumaini, ulioyafanya yamekiuka utaratibu uliopangiwa, alafu utegemee urudi salama, urudi na mafanikio. Allah anasema ukikosea kwenye masala ya tauhidi, ukavuruga kanuni na misingi ya ibada, hata kama mwenyewe unajipa moyo kwamba unachofanya ni sawa, hufanikiwi, huwezi kupata matokeo mazuri ukirudi. Aya zinatufunza umuhimu wa mwanadamu kuishi kwa mujibu wa kuendana na lengo la kuumbwa kwake na makusudio ya kupewa umri huu mfupi utakaokatishwa na kifo. Wanatuambia wanawachuoni kwamba mwanadamu siku akifa, wakati kamaliza muda wake wa maisha ya mtihani ya duniani na anaenda kwenye ulimwengu wa barzakh, kuna matukio huwa yanamtokezea. Idha ulqiya ahadukum ala shafiri alqabri, mmoja wenu anapowekwa kwenye ukingo wa kaburi, yani keshaishi miaka aliyoishi kama 30, 40, 80, 100, muda umekwisha, kafariki. Kinachofuata baada ya kufariki anazikwa. Sasa mmoja wenu siku akifa, idha ulqiya ahadukum ala shafiri alqabri, mmoja wenu anapowekwa kwenye ukingo wa kaburi, watu ndo wanazika hivyo, kawekwa pale juu, tayarisha ubao, cheki mataruma hayo, mmeupima huo ubao, yuko juu bado, huo mwana ndani usafishe kidogo. Ukiwekwa pale juu, nadahu thalathan, kaburi huwa linamuita yule muhusika mara tatu, yule marehemu anayetaka kuingizwa. Kaburi huwa linasema ala lisani alhali, sisi hatusikii tulioko nje pale, lakini kaburi linasema na muhusika anaelewa lugha hiyo. Linakwambia takdumu ala ma qaddimta min amali, njoo kwenye yale uliyoyatanguliza katika matendo yako. Ushaishi sana, umefanya mengi, ya huko yameisha. Hapa unapokuja unakutana na kile ambacho huko ulifanya, matokeo yake huko miaka yako ulioishi unakuja kuyakuta hapa. In kana khairan fa khairun wa in kana sharran fa sharrun. Kama huko muda wako uliutumia kwa kheri, hapa unakuta kheri tu, maana ndio ulioiandaa. Lakini kama huko ulitumia muda wako kwa shari, hapa ndio utakayoikuta shari tu. Mara tatu yanakaririwa maneno haya. Alafu watu wakimaliza matayarisho, lete maiti, unawekwa kwenye mwana ndani, akaa sawa, lete jiwe, mpangie kwa hapa, naona hajatulia, anageuka. Ukishapangwa ukawekewa ubao. Wa idha ulqiya fi lahdihi, maiti akishawekwa kwenye mwana ndani wake, shakuweka vizuri. Nadahu thalathan, kaburi linamwambia ule muhusika maiti mara tatu, kunta ala dhahriha mashia wa anta alyawma fi batniha hazinan wa bakia.
Wewe uko juu ya mgongo wa ardhi ulikuwa unatembea, unafanya yako, lakini mbona leo umeingia hapa una huzuni na unalia? Kilio cha marehemu sisi tulio hai hatukisikii. Tutakuja kujua kama marehemu hulia siku tutakapokufasie, maana hizo stage kila mtu anapita. Kwa hiyo ukishawekwa kwenye mwana ndani, ardhi inakuambia kunta ala dhahriha mashia, ushadunda sana uko juu ya mgongo wa ardhi, umefanya mengi uko katika maisha yako. Wa anta alyawma hazinan wa anta alyawma fi batniha hazinan wa bakia, lakini wewe leo hapa kwenye tumbo la ardhi unaonekana ni mwenye huzuni na unalia, unalia. Kaburi litakwambia hivi. Wa idha uriya alaihi turabu, steji ya tatu watu washafukia udongo, washalirekebisha juu liko sawa, mwaga maji, fanya hivi, yanafanywa yanayofanywa, alafu watu wanatawanyika. Nadahu thalathan, watu wakianza kusambaa, kaburi linamwambia marehemu mara tatu, linasema dafanuka, jamaa zako wameshakuzika. Wansarafu anka, na sasa hivi hao wameshakuacha, wamekukimbia. Leo uko mwenyewe tu peke yako hapa. Ma nafauka, hawajakunufaisha kwa lolote. Dafanuka, watu wako washakuzika. Wansarafu anka, na wameshakukimbia, hawapo hapa, hao wanaondoka. Ma nafauka, hawajakunufaisha kwa lolote. Hapa kuna vitu vingi vya kuzingatia. Manake kwa akili ya kawaida, uzoefu wetu, yale mambo ya kiimani imani tunayofanya, tunaamini marehemu yanakuwa yanamfika, yanamuweka vizuri, anasalimika, tunamsomea, tunamwombea dua, tunatoa sadaka kwa ajili yake, panafanywa ya kufanywa, tunaamini kwamba yale yanamsaidia marehemu. Lakini msaada wa yale tunayoyafanya unategemeana na utayari wa mwenye kufanyiwa. Kama anayeombewa ni mtu wa kheri, anastahiki kuombewa, inawezekana dua ikamsaidia. Lakini kama kaombewa dua na watu wa dunia nzima, yeye mwenyewe si mtu wa kheri, hainufaishi chochote dua ya wenye kumuombea. Kwa hiyo kaburi linakuambia wameshakuzika jamaa zako, na sasa hivi ndo washaondoka hapa, wamekuweka hapa peke yako. Ma nafauka, hawakukunufaisha kwa lolote, hawajakuachia manufaa hapa. Manufaa ya akhira yanayomfaa mtu huwa ni yale aliyoyatayarisha mwenyewe duniani kabla hajaondoka. Watakayofanya wengine hukufanyia wewe, hata kama wanakupenda vipi, yamjaliwae. Lakini kitu chenye uhakika ni kile ambacho mwenyewe duniani ulifanya. Dafanuka, wamekuzika. Wansarafu anka, na wameshaondoka, wamekuacha hapa. Ma nafauka, hawaja kunufaisha. Jamaat almala, wewe muda wote ulioishi duniani kipaumbele chako ilikuwa ni kukusanya mali tu. Wataraktahu lighairik, leo umekuja hapa mali yote ushawaachia wengine. Yani hata kama wanaamua jamaa zako wakuzike nayo mali yako, kule kwenye ulimwengu mwingine hakutumiki pesa wala dhahabu na fedha. Hata ukizikwa nazo zinakuwa useless, wala huzioni wewe, unakuwa peke yako tu. Kwa hiyo litakuambia kaburi, wewe maisha yote ulioishi duniani, akili yako, kitu chenye umuhimu wa kwanza kwako, jamaat almala, ulikuwa unatenda ya kukusanya mali, biashara, Miradi, uwekezaji na mambo mengine ndio vilochukua wakati wako mrefu, huna hata time ya ibada. Lakini mali ulioikusanya katika umri wako uliopewa, taraktahu lighairika, ushawaachia wengine. Sasa hivi watu wanapiga hesabu za mirathi huko, na wengine wala hawalikumbuki deni la marehemu. Wanasema marehemu mwenyewe alikuwa anao uwezo wa kulipa alipokuwa hai. Hatuna uhakika kama anadaiwa au hadaiwi, kilichobaki sio chake, ni chetu. Sasa mali umechuma, wataraktahu lighairika, ushawaachia wengine. Fahisabuhu alaika, elewa mali uliochuma duniani hisabu yake itarudi kwako, itakulemea wewe. Wa hasanatuhu fi mizani ghairik, na neema, kheri, fadhila, faida ya mali ile itakwenda kwenye mizani ya wengine waliorithi. Fahisabuhu alaika, hisabu ya mali uliochuma inakulazimu wewe, kwa sababu akhera lazima utaulizwa. Wa maluka min aina iktasabta wa fima anfaqta, mali yako ulichuma chumaje, uliimiliki vipi na ulitumiaje? Haya maswali unaulizwa wewe. Kila senti ulioichuma na kuimiliki utahojiwa uliipataje, uliipata kihalali au namna gani, vipi au nini, unaulizwa. Halafu ushahangaika kuchuma mali ya halali na isiyokuwa ya halali, umri umeisha, mali umeiwacha hapa hapa. Kwa hiyo kaburi litakwambia fahasanatuhu fi mizani ghairi fahisabuhu alaika, hisabu ya mali yako itakulazimu mwenyewe, wewe ndo ulochuma. Wa hasanatuhu, lakini neema yake mali ile fi mizani ghairi, itakwenda kwenye mizani ya mwingine. Yule atakayeimiliki naye baada ya kurithi ataangaliwa ameitumiaje, imechumwaje, si kazi yake aliyerithi. Imechumwaje, anaulizwa mchumaji. Maswali yako mwenyewe haya: majumba, magari, pesa taslimu, asset nyingine mbalimbali, wewe ndo ulitafuta, utaulizwa ulitafuta tafutaje. Waliorithi suala hilo haliwahusu. Waliorithi na wao wataulizwa kwenye vingine watakavyozalisha kwa kupitia kile ambacho wamerithi. Maneno ya mwisho atakayoambiwa kila mtu aliyekufa, fahadha alyawm, basi leo, imma jannatin aliyatin fatahnaa au narin hamiyatin fatahzan. Leo hapa ulipofikishwa kuna moja kati ya matokeo mawili: ima uende katika pepo tukufu ukapate pongezi huko kwa matumizi mazuri ya muda uliotumia duniani, au uende kwenye moto mkali ukahuzunike. Maana hii huzuni ulionayo kaburini hii ni bashrafu tu. Huzuni utakuwa nayo muda mrefu usiokuwa na mwisho kwenye maisha ya adhabu ya milele. Hiyo ndo hali ambayo anategemewa kukutana nayo kila mmoja kati yetu baada ya kuondoka duniani. Na Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam katika matukio yenye kutisha ya kuhuzunisha yatakayomfika mu'min au kila binadamu baada ya kurudi kwa muumba wake, Mtume amesema la yazalu qadamu mri'in hina ma huwa waqifun amama Allahi jalla wa ala illa sayasaluhu Allahu khamsata as'ilatan. Baada ya watu kufufuliwa wakatoka makaburini mwao wakakusanywa kwenye uwanja mmoja kwa ajili ya hisabu na malipo. Hiyo ndo inaitwa yaumul qiyama, siku ya kisimamo. Kwa hiyo tutakuwa ni wenye kusimama wima muda mrefu kabla ya kuanza hisabu. Kwenye kisimamo hicho hakuna atakayeondoka hapo Hata yasaluhu Allahu khamsata asila, mpaka ahojiwe na Allah masuala matano, kila mtu yanamhusu kati yetu. Suala la kwanza, shababu kafima ablaita, katika makuzi yako baada ya kuzaliwa ulipitia kwenye umri wa ujana, ndiyo hatua itakayouliziwa mwanzo. Kwenye utoto wala huulizwi. Swali la kwanza, shababuka fima ablaita, ujana wako uliuchakaza kwenye mambo gani? Maana mtu anaanza taklifu anapofikia baligh, ana uwezo mkubwa wa kupambanua hili la kheri, hili la shari, hii kweli, huu uongo, hili la thawabu, hili dhambi. Pale ndo unakuwa wewe mukallaf, ya wajibu yote yanakuwajibikia na ya haramu yote unatakiwa ujitahidi uachane nayo. Ukitekeleza ya wajibu unapata thawabu, ukifanya makosa unapata dhambi. Huu ndo wakati muhimu kwa kila mtu, na ndio utaulizwa mwanzo, ujana. Na Waswahili husema biashara hufanyika asubuhi, jioni mtu huwa anapiga mahesabu tu, nimeuza kiasi gani, nimepata hasara kiasi gani, nimeibiwa kiasi gani jioni. Kesho asubuhi anaanza tena biashara. Mtu akitaka kusoma, umri muhimu sana wa kusoma ni ujana wake, udogoni. Ukubwani tena anatumia uzoefu, anaongeza maarifa kwa sababu ya ule uzoefu, na anakuwa anatumia alichojifunza ujanani. Na wamesema watu wa falsafa, alilmu fi sighari kanaqshi fi lhajari walilmu fi lkibari kanaqshi fi lghubari, au wengine husema kanaqshi fi lbahri. Elimu ya udogoni anayoisoma mtu bado mdogo, kajifunza mambo akayaelewa, kayahifadhi moyoni. Elimu inayotafutwa udogoni ni kama maandishi ya kuchonga kwenye jiwe. Jiwe lile husarifiwa, watu wakachonga, yakabaki maandishi kama yale yanayoitwa mawe ya msingi. Maandishi ya kuchonga kwenye jiwe, jiwe likizama kwenye maji yatabaki vile vile. Jiwe likafukiwa na tope, siku ya kufukuliwa maandishi yatakuwa yapo, hayapotei. Jiwe lile likapitiwa na moto, basi moto utapita, jiwe litabaki na maandishi yake vile vile. Kwa hiyo elimu anayoipata mtu wakati wake wa udogoni au wa ujanani, hii elimu itakuwa imekaa mahala pake na manufaa yake yanakuwa endelevu. Walilmu fil kibari, lakini elimu ya ukubwani, kanakshi fil ghubari, ni kama maandishi yanayoandikwa kwenye vumbi. Yaani we mpe mtu huko miadi, nitakuwa naweka alama, ukishafika pale barabarani unapinda pale duka la kwanza, alafu ukipinda pale nenda nenda, utakuta nyumba ina hivi na hivi, nitakuchorea chini. Maandishi ya kumchorea mtu chini hayana uhakika, maana upepo ukivuma mchanga unachukuliwa unakuja kujaa pale ulipoandika. Ndo maandishi ya kwenye vumbi, mara moja yanapotea kwa sababu ndogo ndogo tu. Mvua tu ikinyesha maandishi yatafutika, upepo ukivuma maandishi yatafutika. Kwa hiyo ndo kama elimu ya kusoma utu uzimani huwa haidumu, mara moja unasahau, majukumu yashakuwa mengi, memory iko weak, hifadhi yako ndogo, tofauti na ujanani. Unayojifunza ujanani yanakaa na yanakuwa na faida endelevu, lakini unaojifunza uzeeni mengi huwa ni mepesi kupotea, yanahitaji bidii ya kutosha kuyatalii, kuyakariri mara kwa mara ili usisahau. Kwa hiyo suala la kwamba umri wako wa ujanani uliutumiaje linaulizwa mwanzo kwa sababu ya umuhimu wa ujana. Shababu kafima ablaita, siku ya Kiyama utaulizwa, nilikupa kipindi muhimu sana Cha ujana. Ujana wako uliuchakaza kwenye mambo gani? Jawabu kila mtu anakuwa anayo mwenyewe, na kule tunakokwenda huwezi kudanganya, kwa sababu mambo yote unayohojiwa vielelezo vipo kwa maandishi. Na kabla ya hisabu kuanza, unakabidhiwa daftari lako limeandika kila kitu ulichofanya duniani. Kwa hiyo huwezi kusema uongo wala kupanga matokeo. Ukiulizwa jawabu swali, jawabu utanyoosha tu iliyokuwa sahihi. Shababu kafima ablaita, ujana wako umeuharibu kwenye mambo gani? Utasema mimi nilikuwa ni mshabiki wa muziki na soka, mimi nilikuwa naacha kwenda kuswali magharibi naisha, wakati gemu inaendelea mpaka nijue matokeo. Ukiulizwa unasema ngojea kwanza wakati wangu wa ujana. Mungu kakupa pesa ujanani, ukiambiwa bwana twende Maka, ndo ushapata uwezo huo. Leo unazo, kesho zitakutoka pengine, na ushapata sababu ya kwenda Maka, sasa hivi kwako ni wajibu. Anasema siwezi kwenda Maka mie umri huu, alafu nikaja nikaharibu hija yangu. Maana ana uhakika hata akenda akirudi mambo yake hawachi. Sasa huo ndo ujana ulivyoutumia, utajibu kule, utaelezea niliutumia mimi ujana wangu kwenye mambo haya na haya na haya na haya. Suala la pili ndo linakuja, wa umruka fima afnaita, umri wako wote niliokupa wa kuishi duniani uliumaliziaje? Kwenye mambo gani uliumalizia umri wako? Kwa hiyo utaelezea biashara, michezo, mimi nilikuwa mchawi, nilikuwa hivi. Ulichokuwa nacho kwenye umri wako mpaka ukafa nacho, huwezi kusema uongo, utanyoosha maelezo tu. Suala la tatu linaulizwa, wa maluka, mali yako, min aina iktasabta, ulichuma chuma vipi mali? Ili suala la tatu na la nne tunaliita ni kama la tatu, maana lina A na B. Suala la mali, wa maluka min aina iktasabta, suala moja. Na suala la pili, wa fima anfaqta, ulitumiaje hicho ulichochuma na kumiliki, ulitumiaje? Wengine wanachuma kwa njia za halali kabisa, anafanya kazi za msingi za halali zinakubalika, lakini kwenye matumizi sasa akatumia kwa njia zisizofaa, akawa yeye ni mzinifu, mhongaji. Mwingine kwa mazingira yetu ya sasa, hata mwanamke akimiliki pesa anaoa mwanamke mwenziwe, na mwanamume kamiliki pesa zimechanganya anaoa mwanamume mwenziwe, kuonyesha ana maisha. Kachuma pesa za halali, lakini kwenye matumizi anatumia ovyo. Na mwingine anachuma kiharamu na anatumia kiharamu hivyo hivyo. Mwingine huchuma kiharamu lakini akajifanya mtu wa kheri, akatumia vizuri kwenye kheri, futurisha Ramadhani, akasaidia sana misikiti, akafanya hivi, lakini sababu yake ya kupatia mali sio. Ala kulli hali, tukirudi utakwenda kutoa maelezo. Wa maluka, mali yako, min aina iktasabta, uliipatapata kwenye njia zipi? Vipi ulipata mali? Wa fima anfaqta, na baada ya kupata mali uliitumiaje? Ulitumia kwenye njia gani? Kila mmoja atajibu majibu yaliyonyooka, huwezi kudanganya kwa sababu evidences zipo. Na suala la mwisho litakuja kwenye ilmu. Wa ilmuka madha sanata bihi, elimu yako uliifanyia kazi gani? Kitu cha msingi cha kuzingatia masuala haya, usije ukaona kwa aina yake yatakuwa yanawahusu watu fulani. Hayo Mtume kasema haunyanyuki unyayo wa mtu yoyote, ila maswali hayo wataulizwa.
Huwezi kusema mimi sina mali, naulizwaje masala ya mali? Mali hapa si lazima uwe tajiri bwana. Wewe ili uishi, kuna vitu muhimu vinahitajika kwenye maisha yako. Mahala pako unapoishi, bandani pako, hilo banda lako ni mali yako, hata liwe la makuti. Wewe unahitaji kula, maisha yako yanategemea kula, hata kama unapika muhogo kila siku, ndo mali yako hiyo. Umelima mwenyewe au unakwenda kuununua, hicho unachonunulia muhogo wako wa kula ni mali. Kwa hiyo ala kuli hali utaulizwa maisha yako yalikuwa yanaendaendaje, nyenzo za kukukitisha kwenye maisha zilikuwa ni kwenye asbabu zipi? Kwa hiyo mali si lazima uwe milionea ndo uulizwe swala la mali. Utaulizwa kwa hali yoyote ile uliyokuwa nayo, zile asbabu za kukufanya uishi zilikuwa zinakuja kujaje kwako, na baada ya kuja hizo asbabu ulizitumia tumiaje, utahojiwa. Na suala la elimu, usije ukasema mimi mtu wenyewe sikusoma, kwa hiyo suala la elimu halinihusu. Hapana. Elimu ni maarifa ya kukuwezesha ufanye kwa ufanisi kile ambacho unataka ufanye. Kwa kama hivyo, wewe mwanamume ulioa mke, suala la kukaa na mke linahitaji elimu. Uliambiwa uswali na ala kulli hali uliswali, swala inahitaji elimu. Uliambiwa ufunge na ukafunga, funga yenyewe pia inahitaji elimu. Lazima uwe unajua fiqhu sala ndo usali, lazima uwe unajua fiqhu saum ndo ufunge, lazima uwe una elimu ya zaka, fiqhu zaka ndo utoe zaka. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, suala la kutafuta elimu ni faradhi, faradhi. Kama ilivyo sala ni faradhi, basi elimu ya ile sala ni faradhi vile vile, kwa sababu huwezi kusali sala yako ikawa imekubalika bila ya kuwa na elimu ya sala. Huji hapa ukaiga watu hapa anafanya nini? Hapana. Jambo lolote ulilofaradhishiwa kufanya ni muhimu, na siku ya Kiyama litaulizwa, litakaguliwa. Na ili katika ukaguzi huo liwe limefaa, linatakiwa, limekubaliwa, lazima uwe na ujuzi nalo ndo ulifanye liwe limekamilika. Kwa hiyo elimu ya jambo lolote ambalo kwako ni lazima, basi elimu yake pia jambo hilo linakuwa ni lazima. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Suala la kusoma uyasomee yale yanayokulazimu ni faradhi kwa kila Muislamu mwanamme na mwanamke. Kwa hiyo kufanya mambo kwa mazoea, kuiga watu wanafanyaje na wewe ukafanya, utakuwa hupatii, kwa sababu hujui huyu anayefanya anajua hii nguzo, hii wajibu, hili ni pambo tu, hii sunna, lakini sunna hii imetiliwa mkazo, sunna hii haina mkazo. Mambo haya lazima uwe na maarifa nayo, ili kama umeharibu pahala pia uwe na ujuzi wa kwamba nilipoharibu hapa panatengenezwa vipi. Kwa hiyo kusoma ni lazima, ili elimu ya ulazima ni ile ambayo ikuwezeshe kuyafanya yale mambo ya lazima. Kwa hiyo elimu utakayoulizwa ndio hiyo, wa ilmuka fima sanata bihi, wa ilmuka madha sanata bihi, elimu yako umeifanyia kazi gani? Uliitumiaje elimu yako? Swala hili au masuala haya kila mtu ataulizwa. Kwenye aya ya 16 sura ya 50 Allah anasema, walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Kwa hakika mwanadamu ni kiumbe wetu, tumemuumba mwanadamu sisi. Allah ndo muumbaji, na vyote vilivyopo ulimwenguni ni viumbe, yeye ndo muumbaji. Hapa ulimwenguni binadamu yeye ndo star, kila kitu kamiliki. Binadamu tunasema anga yetu, bahari yetu, mipaka yetu, mbuga zetu, wanyama wetu, nyara zetu, kila kitu chetu.
Ukigusa sasa, huyu mke wangu, hawa wanangu, hii nyumba yangu, hichi kiwanja changu, ili shamba langu, kila kitu wewe unasema umemiliki, lakini unamiliki hayo unayomiliki kwa fadhila ya Allah. Allah akakufanya wewe khalifa, wewe una majukumu ya usimamiaji, na usimamiaji wa hayo majukumu ndo mtihani wako. Sasa Allah anasema walaqad khalaqna al-insana, kwa hakika tumemuumba mwanadamu. Wanaalamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, na baada ya kumuweka kwenye mtihani tunayafahamu yale ambayo yanatia wasiwasi kwenye nafsi yake. Wasiwasi gani? Wasiwasi wenyewe ni vile vipaumbele vyetu. Kila mtu ana orodha ya mambo ambayo ndo vipaumbele vyake. Mimi nataka hichi, lazima nifikie hapa, lazima nifanye hili, lazima nifanye hili. Huo ndo wasiwasi wenyewe. Yale ambayo yanakugusa, yanakushughulisha moyoni, hayo mwenyewe umepanga, piga ua, lazima uyatimize. Allah anayajua hobi zako, vipaumbele vyako. Lakini hata kama umepewa uhuru na una khiari, unatumia uhuru wako kwa vile ambavyo mwenyewe unajipangilia, Allah anasema wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, sisi tuko karibu naye binadamu kuliko hata mishipa yake mikuu ya damu inayoingiza na kutoa damu kwenye moyo. Mwingine waita hablul warid ni ile mishipa mikuu ya moyo, bomba kubwa kubwa zile. Na wengine wanaita hablul warid ni mshipa wa kupumulia, larynx. Hapa inapopita pumzi ikaenda kwenye mapafu na ikatoa kutoka kwenye mapafu ukatoa nje. Amevitaja vitu Allah, iwe ni mishipa ya damu au mshipa wa pumzi, vimo ndani ya mwili wako wewe muhusika. Lakini Allah anasema anapokujua yeye, wewe ni zaidi ya hivyo vitu ambavyo vimo ndani ya mwili wako, kwa sababu wewe unaishi kwa mazoea. Ushazoea kujisikia unapumua tu, wala huhisi hivi vitu hufanyi kwa hiari yako, unahisi ni mazoea tu. Uko hai, kwa hiyo pumzi zinaingia, nyingine zinatoka, zinaingia, zinatoka. Na wengi wetu tunapata neema hiyo, hata shukurani hatuna. Useme angalau ninamshukuru Mungu kanineemesha kwa neema yake, nimepumua. Unaingiza oxygen, unatoa carbon dioxide. Maisha yako yote huko hivyo. Na kama ni mishipa ya damu inatoa kwenye moyo, inaingizwa mwilini, inasambaa kupitisha vinavyohitajika. Ikishatumika inakuwa chafu, inarudishwa tena kwenye moyo ichujwe. Zoezi hilo tangu ulipokuwa tumboni kwa mama yako linafanya kazi, na siku ukisita moyo haufanyi hiyo kazi, wewe marehemu. Lakini na hili linafanyika mwilini mwako, wala wewe huna habari kinachoendelea. Unajisikia tu uko mzima wa afya, unapiga zoezi, una nguvu ya kudhulumu, unadhulumu. Kwa hiyo kuna vitu mwilini mwako Allah yeye ndo anaviendesha, vinakufanya uwe hai, ujivune, lakini wewe hata huvijui vinavyofanya kazi. Yeye Allah anakujua vizuri zaidi kuliko unavyojijua mwenyewe. Wakati mwingine chakula kile nobe, unapiga tonge la ugali limoto, ule umoto wake unauhisi hapa tu, ukishasukuma ukaenda huko, likishuka huko bondeni, wala kinachoendelea hujui. Mega msosi wa kuku, samaki, nini, ukatia tumboni, kinachofanyika tumboni wewe huna habari nacho tena. Na humo mna kazi kubwa ya kitaalamu inafanyika, kumeng'enya, kuchenjua, hichi cha hapa, hichi cha hapa, hichi cha hapa, hichi kinaimarisha mifupa, hichi mishipa, hichi misuli, hiki mifupa, hichi meno, hichi nini. Kazi hiyo inafanyika, wewe hata huna habari humo mwilini mwako. Kwa hiyo Allah anasema anakujua wewe vizuri kuliko hata vile vitu ambavyo viko karibu na wewe vimo mwilini mwako mwenyewe huna taarifa navyo, hujui vipi vinafanya kazi. Kwa hiyo jeuri yote ya binadamu, kughafilika kote anakoghafilika, Allah anasema binadamu ni kiumbe wangu, nimemuumba mwenyewe, lakini anajitia hamnazo. Kuna mambo mengine anayapa umuhimu wala hayana umuhimu na yeye. Yale niliyomwekea mimi ya umuhimu anayapotezea, haujui umuhimu wake.
Walaqad khalaqna al-insana, kwa hakika tumemuumba mwanadamu. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, na tunayajua yale yanayompa wasiwasi, yanayomshughulisha zaidi kwenye nafsi yake, ni vipaumbele vyako. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, sisi tuko karibu naye binadamu zaidi kuliko ile mishipa yake mikuu. Idh yatalaqa almutalaqiyani, ili kuonyesha ule ukaribu wa Allah na binadamu, ukaribu ambao binadamu mwenyewe haujui. Allah anasema binadamu tumemwekea wahafidhi, viumbe wa kuhifadhi anachokifanya binadamu, kama alivyosema in kullu nafsin lamma alaiha hafiz, hakuna mtu aliye huru ila nimemwekea viumbe wa kuyahifadhi ambayo mtu huyu anayafanya. Kasema aya nyingine, wa inna alaikum lahafidhin, nyinyi binadamu tumewawekea viumbe wanaohifadhi mambo yenu, amali zenu. Kiraman katibin, ni waandishi watukufu malaika hawa. Yaalamuna ma tafalun, wanalijua kila mnalolifanya. Hakuna unalofanya likawa limepotea bure, limesahauliwa, limepotea, limedondoka, halimo kwenye orodha. Hicho kitu hakitokezei. Kila unalolifanya linajulikana na limehifadhiwa. Sasa wewe nenda na mambo yako tu, zini, fanya utakayofanya, iba, ndo mtihani wako huo, na jawabu yake muda si mrefu utauona huko mbele. Tumemuumba mwanadamu na tunayajua yanayomshughulisha ya vipaumbele vyake katika nafsi yake, lakini sisi tuko karibu naye zaidi kuliko hata viungo vyake ndani ya mwili wake anavyovijua yeye mwenyewe. Allah anatujua vizuri, maana ndiye aliyeumba. Ala ya'lamu man khalaqa, hivi mnafikiria yule aliyeumba awe hajui? Wa huwa al-latifu al-khabir, naye ni mjuzi wa vitu vilivyofichikana vidogo vidogo, na yuko awea na vikubwa vinavyofanyika hadharani, anajua. Wajaat sakratul mauti bilhaqi, hatimaye akishamaliza muda wake wa kuishi, mwisho wake au mbele yake hapo kakabiliwa na kifo. Itamjia sakratul mauti, na ni jambo la haki, lazima kila mmoja litamfika. Siku ukifa, wale waliopewa kazi ya kuja kuchukua amana ya watu, roho yako, watakwambia dhalika ma kunta minhu tahid, hichi kinachotokea sasa hivi kwako bwana weye au bibi weye, ndo kile ulichokuwa unapambana nacho, unapingana nacho. Tahid maana yake kila zikitokea sababu za kuja hichi kitu, wewe unahangaika sana kukidhibiti. Umepigwa na homa, joto kali, ulali saa hiyo hiyo, bwana nipeleke hospitali. Unakimbia nini? Yasije yakakuzidi matatizo ukapoteza maisha. Unakwenda hospitali, daktari akuwahi mapema akurejeshee afya yako. Unapingana na kifo. Siku ya kuja kifo utaambiwa hichi ndo kile ulichokuwa unapambana nacho, unakikimbia, unajikinga nacho. Leo siku imefika, hamna jinsi, hakuna daktari wa kutibu wala kinga ya kukusaidia uendelee kubaki. Dhalika ma kunta minhu tahid, hili ndilo ulokuwa unapingana nalo, mauti. Yakishakamilika yale mauti, ndio yanatokea yale tulioambiwa. Kaburini tu unaanza kusomewa mambo yako. Hapa unakuja kwenye ulioyatanguliza bwana, ndio yale ambayo kwenye umri wako huu, tembea tembea yako mara huku mara huku, unayahangaikia kwenye kila saa 24 za usiku na mchana, kuna mambo umefanya. Kwa hiyo siku ukipelekwa kaburini, kaburi linakwambia takdumu ala ma qadamta min amalin. Leo unakuja hapa kwenye yale uliyoyatanguliza katika matendo yako. Leo hapa ndo kuna Boksi la amali hapa. In kana khairan fa khairun, kama muda wote ulioishi duniani ulifanya kheri, hapa utakuta kheri tu, hamna tatizo, si vinginevyo. Wa in kana sharran fa sharrun, kama ulioyafanya kwenye uhai wako yalikuwa shari, hapa ndo unazikuta zile shari zenyewe, zinaa zako, pombe zako, michepuko yako na vitu vyako vingine vyote vimeorodheshwa hapa, unakutana navyo. Ushaishi sana, muda umeisha. Muda uliopewa uliambiwa ni kwa mtihani tu, na siku yako ya kupewa matokeo inakuja mbele. Kwa hiyo umevuruga, umefanya, au kama ulikuwa muelewa, umejituma ukafanya amali za kheri, ibada kwa wingi, kaburi linakupokea. Njoo kwenye yale uliyoyatanguliza, njoo ukutane na kazi yako. Kama ulitenda kheri hapa unakuta kheri, kama ulitenda shari hapa ni shari tupu, hamna chenginecho. Unakuja kukikuta kile ambacho wewe mwenyewe ulikitayarisha. Ukiwekwa kwenye mwana ndani, mwana ndani unakusoma hali yako ulionayo na unakuambia kunta ala dhahriha mashian, wewe ulikuwa unaenda kwa raha zako juu ya mgongo wake ardhi, ukayafanya haya na yale. Wa anta alyawma fi batniha hazinan wabakia, leo umo kwenye tumbo lake ardhi, mbona umekuja na huzuni na kilio? Kwa sababu unajua ulioyatanguliza sio mazuri, si rafiki kwako, ushakosea na uliomba muda ubadili, uongezewe muda ujirekebishe. Kwenye sakratul mauti mtu husema rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, Mola wangu si unicheleweshe kidogo, muda kidogo tu, fa asaddaqa wa akum min salihin, angalau nipate muda wa kutoa sadaka. Mali nazo za kutoa kidogo, sijawahi kutoa, nipe muda kidogo tu nitoe sadaka, niwe ni miongoni mwa watu wema. Kumbe ulikuwa unajua kama kipaumbele cha akhera ni watu wema. Muda wa kutosha umepewa miaka kadhaa, haikukutosha, unaomba muda mdogo. Muda mdogo utakusaidia nini? Mtu akishafika hali hii harejeshwi tena. Na siku ya Kiyama baada ya hukumu kukamilika, watu motoni pia wataomba muda wa ziada. Watasema rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun, Mola wetu tutoe katika hii adhabu, turejeshe tena kwenye fursa ya mtihani duniani. Tukirejea makosa yale yale, tutakuwa tumedhulumu nafsi zetu. Allah atawaambia ikhsau fiha wala tukallimun, kaeni mbali na mimi na sitaki munisemeshe chochote. Innahu kana fariqan min ibadi, duniani kulikuwa kuna waja wangu wengi, yaquluna rabbana ighfir lana warhamna wa anta khairur rahimin, wanasema Mola wetu tusamehe na uturehemu, wewe ni mbora wa kurehemu. Waja wangu waliokuwa wanaelekea kwangu, fattakhadhtumuhum sikhriyan wa kuntum minhum tadhakun, mliwakejeli we mkawadharau, na wakifanya mambo ya kheri mlikuwa waja wangu mnawacheka. Yani we unaomba urejeshwe uje ufanye mema, tangu lini? Na waja wangu waliokuwa wanayafanya hayo mema duniani mliwaona, mlikuwa mnawadharau na kuwacheka. Inni jazaituhumul yawma bima sabaru, mimi waja wangu wale mliowacheka leo nimewalipa kwa uvumilivu wao. Annahum humul faizun, wao ndio waliofaulu mtihani wao. Nimewapa time kama na nyinyi nilivyokupeni time. Wameitumia vizuri wenzenu, nyinyi mmeharibu, alafu mnaomba muda wa ziada. Kama nimekupa miaka 80 ya kukaa duniani umeiharibu yote, nikupe dakika kadhaa zitakusaidia nini? Kwa hiyo jawabu muwafaka kwa mtu kama huyu ataambiwa ikhsau fiha wala tukallimun, kaeni mbali na mimi na msinsemeshe chochote. Allah hataki kusemeshwa chochote siku hiyo. Kwa hiyo kaburi linamfahamu mtu mwenye kujisikitikia kwamba katumia time yake vibaya na muda umekwisha, anajua anakokwenda sio salama, kwa hiyo anaenda na huzuni na kilio. Kaburi linakwambia kunta ala dhahriha mashian, wewe ulikuwa unatembea kwa raha zako juu ya mgongo wa ardhi, ukafanya mambo uliyoyapenda mwenyewe huko. Wa anta alyawma hazinan wabakia, Wa anta alyawma fi batniha hazinan wa bakia. Leo wewe uliofurahi huko juu unaingia hapa leo na huzuni na kilio. Sasa kinakuuliza kitu gani? Umeharibu muda wako, ukafanya mambo ulishaonywa kwamba hayafai, lakini mwenyewe ukasema hayafai kivipi bwana, mambo ya kawaida tu, ukajifanyia mpaka muda umeisha. Sasa umeondoka kwa hasara. Sasa kwa nini unakuja hapa na huzuni na kilio? Kaburi litakwambia. Na watu wakisha kukufukia udongo wanaondoka, wanakuacha na manyago yako. Kaburi linakwambia dafanuka, watu wako ndo wameshakuzika. Wansarafu anka, au washatawanyika, wamekuacha peke yako hapa. Ma nafauka, hawakukunufaisha kwa lolote. Kila mmoja ananufaika na kazi aliyoifanya kwa mkono wake mwenyewe. Sasa uliyoyafanya kwa mkono wako ndo haya utakayoyakuta hapa. Watakayofanya wengine, Allah mwenyewe ana hiari yake kuwalipa au kutokuwalipa. Wakipatia utaratibu watalipwa, wakikosea utaratibu yatakuwa hayafai, kama ambavyo na nyinyi mmekosea utaratibu, hayafai mambo yenu. La ma nafauka, hawakukunufaisha watu wako. Jamaata almala, duniani huko juu ya mgongo wa ardhi ulijitahidi kukusanya mali, we uliona mali ndo kila kitu, lakini pamoja na miji mali yako hapa haikusaidii kitu leo. Wataraktahu lighairi, mali ulizochuma ushawaachia wengine. Kwenye akaunti zako benki kuna madola kadhaa au euro, shilingi za Tanzania na nyinginezo. Kwenye ardhi ya Allah umewekeza, una asset chungu nzima, kiwanda cha nini, kuna godauni pale, kuna hichi, kuna hichi, umeweka, si kwa malengo ya kheri, malengo ya kwamba utambe tu na wewe uwe ni mtu katika dunia. Sasa yote uliyoyakusanya, jamaatal mala, umekusanya mali nyingi duniani, fataraktahu lighairik, mali zako ushawaachia wengine warithi wako huko. Kwa hiyo mali ulizochuma, fahisabuhu alaika wa hasanatuhu fi mizani ghairik, hisabu ya mali zako zile itakulazimu mwenyewe, maana wewe ndo utaulizwa ulizichumaje mpaka ukazimiliki. Hisabu ya mali zile zinakuhusu wewe ndo mwenyewe mpaka umeondoka hii leo, ile ni hisabu yako. Mijimali umechuma kwa njia zisizofaa, halafu ukawaachia watu urithi, na wewe umekwenda ulikokwenda hukuchukua chochote na haizikunufaishi. Fahadha alyawm, kwa hiyo leo, siku yako hii ya leo, kuanzia leo na kuendelea, from now on, imma ila aljannati alaliyati fatahna, kama umekuja kwa kheri hapa, aidha utakuwa wewe ni mtu wa kwenda kwenye pepo tukufu, uwe ni miongoni mwa wenye kupongezwa, utapewa hongera. Wa imma kama hukuwa na vigezo vya kwenda peponi, fannaru hamia, ila nari alhamiyati, utaenda kwenye moto mkali, fatahzan, huko ukakamilishe huzuni yako. Uende peponi ufurahi uhongere, au uende motoni uzidi kukamilikiwa na siku zako nyingi zisizo na mwisho za huzuni. Ndugu zangu katika imani, Allah anasema katika Suratul Insan, aya zake za mwanzo zile, hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, mwanadamu katika kipindi kirefu cha kuumbwa huu ulimwengu na vilivyomo ardhini na mbinguni, mwanadamu alikuwa si kiumbe mwenye kujulikana, maana hakuwepo kabisa. Ulimwengu na vilivyomo mbinguni na ardhini, Allah ameweka alivyoviweka, binadamu hakuwepo. Karine nyingi zilipita, mbingu zipo na vilivyoko mbinguni, ardhi ipo na vilivyopo ardhini. Baina ya mbingu na ardhi Allah kaseti kila kitu kama tunavyokiona. Kuna wanyama, wadudu, samaki na kila kitu.
Binadamu hakuwepo mpaka ile siku Allah alipotaka kumleta akawaambia malaika, inni jailun fil ardi khalifa. Kwa hiyo binadamu ni kiumbe wa mwisho kuumbwa katika ulimwengu huu. Sisi tumekuja tiro hapa, wakuja tu, viumbe wote wametangulia kuumbwa. Inna khalaqna al-insana, hatimaye tumeamua kumuumba huyu mwanadamu, min nutfatin amshajin nabtalihi, tumemuumba mwanadamu kutokana na mbegu mchanganyiko, mbegu ya kiume na ya kike ndio inaitwa nutfatun amshaji, sperm na ovum, manii ya kiume na ya kike yanachanganyika pale kwenye mfuko wa uzazi. Mbegu moja ya kiume na mbegu moja ya kike inafanyika hiyo amshaji. Tunamuumba kiumbe huyu mwanadamu kutokana na sababu hiyo ambayo hata wanyama wanazalikana kwa sababu hiyo hiyo tu. Fatiru samawati wal ardi, Allah muumba wa mbingu na vilivyoko mbinguni na muumba wa ardhi na vilivyopo ardhini. Jaala lakum, amekujalieni nyinyi wanadamu, min anfusikum, nyie wenyewe wanadamu, azwaja, kakufanyeni madume na majike. Wa minal an'ami azwaja, hata na wanyama akawaumba vivyo hivyo, madume na majike. Hikma kubwa ya kuumbwa mbea mbili hizi, yadhraukum fihi, kwa njia hii ndo Allah anakuzalisheni. Dunia ina umri mrefu hii, wamelima watu wa mwanzo akina Adam wakapata chakula, mpaka leo walivyovilima wao havijesha vipo, kwa sababu ya kuzaliana tu. Unalima mpunga, unavuna mpunga, alafu unaweka mbegu, unapanda tena, unalima, haujaisha, pamoja na kwamba unaliwa sana, haujesha. Unalima mgomba, unakata ndizi, chini inatoka matoto matano sita, migomba haijaisha mpaka kiama kitakuja. Tunachinja kila siku nyama tunakula, mbuzi ng'ombe hawajesha, pamoja na kwamba wanachinjwa kila siku, kwa sababu wanazaliana. Na sie kila siku tunasindikizana mazikoni, nimefiwa na babu yangu, kaondoka mamangu mdogo, nimefiwa na mwanangu, lakini hatujaisha kwa sababu tunazaliana. Kwa hiyo dunia ina umri mrefu, lakini inaendelea na mfumo wake ni huu kwa sababu tu ya reproduction. Yadhraukum fihi, kwa hii njia ya kuweko madume na majike, Allah ndo anakuzalisheni, mnazidi kuwepo kwa kuzaliana. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, Allah hafanani na chochote katika mnavyovijua kwenye ulimwengu huu. Msimfananishe labda kakaa kama hewa, yuko kama huu upepo, yeye kafanana na nuru kwa sababu kajiita Allahu nuru. Laisa kamithlihi shay'un, hakuna chochote kilicho katika ulimwengu huu kilicho mfano wake yeye. Wa huwa samiul basir, hali ya kuwa anasikia na anaona. Kwa hiyo kamuumba mwanadamu min nutfatin amshaji, kutokana na mbegu mchanganyiko ya kiume na ya kike, anazalisha watu wapya. Nabtalihi, tumewaumba na kuwaleta katika hii ardhi kwa lengo la kuwafanyia mtihani. Kwa hiyo kuanzia siku unapobaleghe wewe ni mtahiniwa, yote yatakayojiri utakayoyafanya ndo mtihani wako, utapata matokeo ya kupasi au kufeli. Fajalnahu samian basira, binadamu tumemfanya ni kiumbe ana uwezo wa kusikia na kuona. Ni nyenzo hizo za kukusaidia kufanya mtihani wako. Utaambiwa maneno, moyo una uwezo wa kuzingatia na kutoa maamuzi. Una uwezo wa kubagua hili zuri, hili baya, hili linafaa, hili halifai. Hizo kataja nyenzo, kataja mbili, samian basira, lakini zinawakilisha hawasi zote alizoumbwa nazo binadamu, milango ya fahamu. Inna hadainahu sabila khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira. Mpaka hapo, hizi maana ni neema za kimaumbile Allah kakuumba nazo. Umeumbwa kutokana na manii, ukawa mtu sawasawa, unao uwezo wa kusikia na kuona, kufikiri, kupanga na kutoa maamuzi. Hivi vitu umeumbwa navyo. Baada ya kuumbwa vizuri, ukapewa na vitu vya ziada. Inna hadainahu sabila, tumempelekea hidaya, the guidance, muongozo.
Huo ndo kuletewa vitabu, wakaletwa na mitume wa kusomesha hivyo vitabu na kutafsiri yaliyomo na mambo mengine ambayo mtaambiwa na uthibitisho wake kwa hivi vitu vya kimaumbile mmewekewa katika ardhi hii. Vyote hivyo vikusaidieni mfanye vizuri. Baada ya hapo ukawachwa huru na ukapewa khiari, imma shakiran wa imma kafura. Binadamu baada ya maandalizi mazuri yaliyoumbwa nayo, halafu akapewa na vitu vya ziada vya maarifa ya elimu, akaachwa huru na ana khiari. Mtahiniwa lazima awe huru na akhiarishwe. Kwenye mtihani hubughudhiwi, na ndio maana unapoamua kufanya maasi hakuna nguvu inayotumika kukudhibiti. Wewe si umekatazwa hilo, wallahi ulifanya hilo, hakuna nguvu kama hiyo. Kwa raha zako unafanya maasi yako, maovu yako, na kesho unarudia tena, kesho kutwa unarudia tena, kwa sababu mtahiniwa kwenye chumba cha mtihani haambiwi jawabu. Matokeo utakuja kuyakuta siku hiyo, imma shakiran wa imma kafura. Ni mtahiniwa mwanadamu na kapewa nyenzo zote za kumfaulisha kwenye mtihani wake, akawachwa huru na ana hiari mwenyewe. Tena kwa hiari yake, akipenda anaweza kuwa ni mwenye shukurani akafanya vyema, hakupenda kuwa mwema basi atakufuru. Yuko huru kuchagua lolote atakalo. Ukitaka uwe mwema, njia za wema umeelekezwa na unazimudu. Hakalifishwi binadamu jambo ambalo hana uwezo nalo. Chagua tu mwenyewe utakalo. Ukijisikia umeletwa duniani kuenjoy, basi wewe enjoy tu, starehe tu, lakini matokeo yako siku ukiingia kaburini ndo unaanza kuyaona, au siku ikitolewa roho pale ndo unayaona matokeo. Ukiamua mishari za kudumu siziwezi, basi jipinde, ufate utaratibu, ufanye yatakiwayo. Siku ya kutolewa roho utaona bishara na utakuwa ni mtu mwenye furaha na kuendelea. Hii ndo habari tulionayo. Sisi ni watahiniwa na tumeletwa hapa duniani kwa muda mfupi sana. Hata ukikaa miaka 100, miaka 100 inapita tu kama kucheza. Utakayemuona leo mzee sana alikuwa mtoto kama wewe. Mfahamiana eh? Kila siku moja inayokupita inakubadilisha, unakuwa vingine tofauti. Huyu unayemuona mzee haukuja ule uzee all over the sudden. Kila siku unabadilika kidogo kidogo. Angalia hata mwanao wewe uko kwako, kama umepata mtoto, mtoto ambaye kaja from day one, siku ya pili tu utamuona kachange, katononoka kidogo, vishavu vimejaa, uso unang'ara, ule ukinyaa ukinyaa alotoka nao tumboni unaanza kufichika. Akiwa miezi mitatu minne unamuona yuko vizuri strong, unabimba bimba mwenyewe. Siku ya kwanza hata unamuonea huruma, ni mchukueje, haumii huyu. Unaona? Lakini kila siku moja mabadiliko makubwa yanatokezea kwenye mwili wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo unayemuona mzee keshatoka huko uliko wewe, siku moja moja zinamla na kumbadilisha, ndo anamalizia huyo muda wake aliopangiwa. Kwa hiyo tusicheze na muda, tunatakiwa tuutumie kwa faida, na lazima tuwe tunafahamu lengo na tujipange na kujiandaa kama tunataka matokeo mazuri tunakokwenda. Hapa ni mahala pa mtihani, na anayefahamu kwamba mimi ni mtahiniwa, inategemewa sana kwamba anataka ufaulu kwenye mtihani wake. Kwa hiyo tuwe tunatanabahi, tuamke, tusikimbilie tu furaha enjoyment za dunia, lakini tujue kuna mambo yatatugharimu baadaye, tujitahidi kuachana nayo japo yana mvuto katika nafsi, na tujue kwamba kuna mambo tunayahitaji yenye faida nasi baadaye, tujitume na tujipinde kuyatafuta, ijapokuwa mengine yanakuwa yanachukiza katika nafsi. Mambo ya kheri huwa yanachukiza, yale ya shari ndo yanayovutia katika nafsi. Kwa hiyo kila jambo ukiona linapendwa na wengi na nafsi yako inalitamani, fikiria mara nyingi kabla hujalivagaa, litakuwa ni tatizo hilo. Na yale unaosikia watu wanahimizwa ni mema, fanyeni fanyeni, hata kama roho yako imechukia, hebu jibidiishe, ujizoeshe hayo mambo mpaka uyazoee. Kwa kumalizia maneno yangu, Tuko kwenye mwezi wa Shaabani, mbele yetu kuna mwezi wa Ramadhani. Ramadhani si katika ile miezi mitukufu iliyotajwa katika Suratu Tauba, minne mitukufu, lakini Ramadhani ina utukufu wa aina yake. Ni mwezi wa kuchuma, mwezi wa rehma, watu hufutiwa dhambi zao, amali za kheri huwa zinaongezeka thamani yake kwenye mwezi huu, na ukifanya shari vile vile inaongezeka dhambi zake mwezi huu. Kwa hiyo tujipinde, tujitayarishe nao, ili ukija mpaka ukiondoka tuwe tumenufaika na kuja kwake, kwa sababu kuna maneno yanasemwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, as-salawatul khamsu waljumuatu ila aljumua wa ramadanun ila ramadani mukaffiratun ma bainahunna majtunibatil kabair. Swala zenu tano hizi za faradhi, adhuhuri, alasri, magharibi, isha na asubuhi, waljumuatu ila aljumua, na swala zenu zaidi ya wiki, Ijumaa mpaka Ijumaa, wa ramadhanun ila ramadhani, na mwezi wa Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Huu ni msimu wa mwaka sasa. Kuna swala tano kila siku, kuna ibada ya wiki ile ya kila wiki mara moja, Ijumaa mpaka Ijumaa, na kuna ibada ya mwaka mara moja, mwezi wa Ramadhani mpaka mwezi wa Ramadhani. Vipindi hivi ni muhimu sana kwa waumini. Mukaffiratu ma bainahunna, ni vipindi ambavyo huwa vinafuta makosa wanayoyafanya watu baina yao. Majtunibatil kabair, pale ambapo wahusika huwa wanajitahidi kujiepusha na makosa au madhambi makubwa. Kwa ufupi ni kwamba ukiswali swala yako ya asubuhi vizuri, unafutiwa makosa yote ambayo kama yalitokezea wakati wa usiku, yale madogo madogo ya kiwango cha chini, alamam. Makubwa yanabakia. Makosa makubwa yale yanaitwa kabairu dhunubi hayaondoki ila kwa toba, na baada ya toba uambatishe na istighfari. Lakini kuna makosa madogo madogo yanaitwa lamam. Haya yanatokea yakatufika kila wakati tunafanya. Kwa hiyo kuna makosa kwa kusali tu sala yako ya faradhi yanafutika. Kiswali sala yako ya asubuhi, makosa yaliyojiri wakati wa usiku baada ya isha yako ya jana yanaweza baadhi yake yakafutika kwa sala yako ya asubuhi. Ukishatoka asubuhi unapiga nyiradi zako pale, unakimbilia kwenye biashara zako na mishemishe nyingine, na umo unajikwaa, unakosea makosa fulani madogo madogo. Ukija adhuhuri, mengi yanafutika kwa baraka na fadhila ya swala ya adhuhuri. Ukitoka adhuhuri unakwenda kwenye mizunguko, yanatokezea mengine, unakosea. Ukija laasiri, laasiri inafuta yaliyojiri baina ya dhuhuri na laasiri. Laasiri ukitoka unazunguka bado mpaka inaingia wakati wa maghribi, unaenda kuswali swala ya faradhi ya maghribi. Maghribi nayo inafuta baadhi ya makosa yako. Hizi swala tano zinafutafuta baadhi ya makosa kwa levo ya swala, yanafutika baadhi ya makosa, lakini mengine huwa yanabakia yaliyochuchuka kidogo, hayafutiki kwa swala za faradhi. Haya, kuna huu msimu wa wiki mara moja, Ijumaa mpaka Ijumaa. Ikija Ijumaa inafuta baadhi ya makosa mengi. Hata kwenye simu zenu unaweza kuambia your phone is running out of memory, please clean up now. Unaona bwana, simu yako memory imejaa, safisha kidogo, punguza mizigo. Maana dunia siku hizi imeturahisishia kila kitu. Vingine wale makafiri wa zamani walikuwa hawaviamini, lakini wallahi mkifahamishwa watu wa sasa vinaaminika mara moja. Kwa hiyo Ijumaa kuna baadhi ya dhambi zimekaa wiki nzima, we unadunduliza tu. Kwa fadhila ya Ijumaa zinafutika, tangu za Ijumaa ile mpaka Ijumaa ya leo inafuta za wiki nzima, na Ijumaa nyingine zinafutika tangu Ijumaa ile mpaka Ijumaa ijayo, lakini nyingine zinabakia. Sasa hizi zinazobakia hizi, hata jiki ya chenga haisafishi. Ikija Ramadhani, kama una perform vizuri kwenye Ramadhani yako, inafuta madhambi yote ya mwaka mzima.
Tunaambiwa siku ya Idi ikija, watu waliofunga vizuri wakauhuisha usiku wa Ramadhani na wakafunga mchana wake, siku ya kusali Idi wanakuwa wasafi kama siku waliozaliwa matumboni kwa mama zao. Mtoto akija duniani hana dhambi yoyote. Kwa hiyo na mwaka ukija kwa Ramadhani, kama ulitekeleza yale majukumu ya Ramadhani vizuri, siku ya Idi wewe unakuwa mtu safi mbele ya Allah kama siku uliozaliwa na mama yako. Kwa hiyo kuna makosa yanafutwa na sala tano, lakini mengine yanabakia. Kuna makosa yanafutwa na Ijumaa mpaka Ijumaa, ila mengine huwa yanabakia. Ijumaa haina uwezo wa kuyaondoa, lakini kuna mengine hayo kiboko yao. Ramadhani ukiperform vizuri inaondoa kila kitu. Kwa hiyo tujitahidi kujipanga. Sisi maisha yetu ni makosa matupu, hakuna anayesema anaishi bila ya kukosea. Kwa hiyo tujitahidi kujipanga, kujitayarisha na musimu wa Ramadhani, tuipokee vizuri na tushiriki katika kufanya ibada ndani ya mwezi huu kwa ikhlasi kabisa, ili tuwe na nia ya kubadilika. Ikimalizika Ramadhani tuwe tumesafika, Allah katuridhia na katusamehe makosa yetu. Na kama mtu umri wake unamalizikia hapo, aondoke akiwa yuko msafi, anaenda kwa Mola wake salama. Ukiondoka msafi, Allah kakuridhia, hata yale maudhi maudhi ya umo kwenye barzakhi na nini yote yanakuwa cleared. Kwa leo naona niishie hapo, muda waisha tayari na umezidi kidogo. Wa hadha, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.